MCL Digital.
Katika chama cha wanyonge, wakulima na wafanyakazi. Ukitaka kupata tabia hiyo, nenda kwenye vyama ambavyo viongozi wao wanajiita viongozi wakuu, nafasi ziko tele, nenda huko. Nenda kwenye vyama ambavyo tangu mfumo wa vyama vingi watu wamegeuza uongozi kama usultani. Sio ndani ya sisi. Hiki chama ni cha wanachama wote. Ukifanya jema utashukuriwa na utakumbukwa. Ukifanya uovu hutahurumiwa kwa cheo chako, utashughulikiwa kikatiba. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani, wewe ni diwani na kata yenyewe haina diwani, ni diwani wa mtaani, sio wa kwenye baraza. Baraza lenyewe litavunjwa kesho. Anza kujiandaa. Na mwenyekiti yuko hapa. Maana madiwani uteuzi wenu unakamilikia kwenye halmashauri kuu ya mkoa. Hiyo habari ya kupeana sukari, kunyweni sukari, lakini rushwa hiyo, utakunywa sukari hiyo tukikujua utaitapika. Kura za maoni ni mapendekezo. Madiwani uteuzi wao unaishia kwenye halmashauri kuu ya mkoa. Mwenyekiti wake yuko hapa. Tenda haki. Hata atakayepata sifuri kwa sababu hakutoa sukari, hatutazingatia alama ulizopata kwenye kura za maoni peke yake. Tutazingatia kura na sifa zako na wananchi wanasema nini kuhusu wewe. Kwa sababu hatuteui wagombea wa udiwani kuongoza CCM. Tunateua wagombea wa udiwani kuongoza umma wa wana CCM na wasio wana CCM. Kwa hiyo lazima ukubalike ndani ya CCM na ndani ya umma. Na kukubalika kwako hakutegemei tu kiwango cha kura za maoni ulizopata. Ni rekodi yako, uwezo wako, utayari wako, ungwana wako, maadili yako na uhusiano wako na wananchi. Kama hayo yatakuwezesha upate kura nyingi, vizuri. Lakini kama kutakuwa na mizengwe, wajumbe wa vikao hivyo wakapuuza sifa zako, wakaendekeza undugu, urafiki na rushwa, bado una haki ya kuteuliwa. Pointi ya kwanza sio ya Pangani peke yake, nchi nzima. Lakini kwa kuwa tunaendelea na madiwani wetu walioko madarakani na wabunge wetu walioko madarakani, tabia ya kuwatekenya na kuwafuatafuata na kuwasumbua watu ambao hawajakamilisha muda wao wa uongozi ikome pia. Hata kama mnaona hafai, acheni akamilishe ngo yake. Lakini hata kama anafaa, wacha kumtangaza kabla ya muda wake.
Pangani niliyoijua na nimeiona kwa miaka kuanzia miaka hiyo, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Tanga. Pangani ya leo sio Pangani ya miaka iliyopita. Ni Pangani ambayo kwa kweli ni ya matumaini. Mimi mwenyewe binafsi nimesaidia sana Pangani. Hawa watu wana msimamo wao. Hawa watu hawayumbishwi hawa. Wakiamua jambo watafanya, watafanya. Na ndio maana sasa wamebadilika sana. Mimi niwashukuru wana Pangani kwanza kwa mapokezi. Unajua mkifanya vizuri sifa ni yangu, mkifanya vibaya lawama ni yenu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Tumetembelea Handeni, Kilindi, Lushoto, Korogwe. Sasa hivi Tunategemea kumaliza hapa, lakini nieleze, ninyi mwaonekana wadogo, lakini mlivyojaa hapa ni wengi sana. Mmejiinuaje? Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri, niwashukuru sana kwa kukipa heshima chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa maelezo aliyosema na mambo tuliyofanya katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa Pangani, hatuna wasiwasi. Tunazo wilaya tatu katika mkoa huu ambazo siku zote tuna wasiwasi kidogo, kwa sababu tunakaa sana jirani na maadui zetu. Wilaya ya Pangani, wilaya ya Tanga, wilaya ya Mkinga. Hizo wilaya tatu huwa tunaishi nazo kwa wasiwasi kwa ajili maadui wako hapo na tunawaona. Lakini kwa jinsi Pangani walivyojiandaa na kazi zinavyofanyika, asiye na shukrani anamsahau hata Mungu. Kama walivyosema, katika wilaya ambazo zimepata nafuu na bahati ni wilaya hizi mbili ambazo tuna wasiwasi. Kwa mfano Tanga, ni ukweli kwamba Umi amepewa kulea, sababu tulikuwa tumekwisha kwenda kwenye upande wa pili. Umi kapewa madaraka alee Tanga, na mimi sijamchokoza. Kuna watu walizunguka zunguka, oh sijui nini. Analea. Na katika kulea lazima ukuze kitu kizuri. Wewe ndiye mama. Kijana wangu Wesu, huyu ni mwanangu, kwa sababu wazo lake alipoliwaza alikuja kwanza kuniona akigombea ujumbe wa halmashauri kuu. Baba, nataka nifanye hivi. Nikamwambia mwanangu, unatosha, mimi nakuunga mkono, sikumkatisha tamaa, mwenyewe yuko hapo. Kijana mdogo tu kamaliza chuo, kaambia unatosha. Lakini kwa sababu kila mtu anapewa alichoandikiwa na Mungu, kaumuka na yeye kama hamira mmoja.
Subscribe MCL Digital.